Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao tumetoka kushuhudia hapo siku ya jana katika uwanja wa Cairo uliopo katika nchi ya Misri katika jiji la Cairo, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Al Ahly dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ndiyo waliokuwa wa kwanza kupata bao katika dakika 69 kupitia kwa mwamba Sadio Kanoute, huku klabu ya soka ya Al Ahly katika dakika 75 waliweza kusawazisha bao kupitia kwa mchezaji Mahmoud Kahraba. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kuondoshwa katika mashindano haya mapya ya African Football League kwa mujibu wa kanuni, yani Simba kwa sababu aggregate imesoma bao 3-3, basi Simba yeye ameweza kuruhusu magoli mengi akiwa katika ardhi ya nyumbani, yani Simba alikubali kufungwa magoli mawili. Kwa hiyo magoli haya mawili ndiyo ambayo amemfanya Simba Sports Club kuweza kutolewa kwa sababu aggregate imesoma kwamba Simba yeye aliruhusu magoli mengi akiwa nyumbani. Sasa kutoka kwa mzee wa kipenga cha mwisho Osman Kazi ameweza kuchambua baadhi ya matukio tata ambayo ameweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, ambapo tunashuhudia mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao kwa upande mwingine umekuwa na hadhi kubwa kutokana na jinsi ambavyo timu hizi zilivyoweza kucheza. Ukiangalia katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kipindi cha kwanza waliweza kuruhusu goli. Goli hilo lilifungwa na mchezaji Mahmoud Kahraba, lakini mwamuzi wa kati aliweza kulikataa kutokana na usaidizi wa referee ama linesman number 1 ambaye aliweza kunyoosha kibendera na kusema kwamba Mahmoud Kahraba alikuwa ameotea. Yes, of course hili haikustahili kuwa goli, na tunashuhudia mwamuzi kupitia usaidizi wa VAR waliweza kuhukumu na kusema kwamba si goli halali. Lakini vile vile katika kipindi cha pili Mahmoud Kahraba aliweza kuscore goli na goli hilo pia likaweza kukataliwa tena kwa sababu ya Mahmoud Kahraba kuweza kuotea. Kwa tunashuhudia VAR tena ikaweza kumsaidia mwamuzi ama mshika kibendera namba 2 kuweza kuingamua offside ambayo Mahmoud Kahraba alikuwa amezidi. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba Sports Club waliweza kupata bao na goli lao ni halali kabisa. Ukiangalia liliweza kutengenezwa, hakuna cha kuotea wala cha nini. Kwa hiyo Simba Sports Club waliweza kuscore bao safi ambalo kikanuni limeweza kukubalika. Kwa hiyo tunashuhudia hata vile vile Al Ahly nao pia waliweza kushinda goli ambalo kwa upande mwingine liliweza kuifanya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kuondoshwa katika michuano hii ya African Football League. Kwa hiyo tunashuhudia katika mchezo wa Simba Sports Club na Al Ahly kutoka kwa Osman Kazi ameweza kuthibitisha kwamba mchezo huu umeweza kuchezwa na kuzingatia zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu. Ukiangalia kila kitu kilihukumiwa sawa sawia ama kwa usahihi. Kwa hiyo tunashuhudia Simba Sports Club wamekufa kiume kwa sababu ukiangalia wameweza kutolewa kwa kanuni, yani goli la ugenini ndilo ambalo limeweza kuiondosha Simba katika michuano hii ya African Football League kwa msimu wa mwaka 2023. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na Simba Sports Club katika 100%, wewe Simba unaipa asilimia ngapi? Na je, kufanya vizuri kwa Simba ni nani apewe pongezi? Ni kocha jinsi anavyocheza, anavyochezesha timu yake, ama jinsi wachezaji wanavyojituma uwanjani? Hebu shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.